Na mtazamaji, tuachane na masuala yanayofungamana na siasa, ambapo kwingineko kijana mmoja mwenye umri wa miaka 27 kutoka Bomet amekamilisha safari ndefu ya kutembea zaidi ya kilomita 200 kutoka Bomet hadi Nairobi katika matumaini ya kuchangisha karo ya masomo yake ya chuo kikuu. Dancan Kibet aliyemaliza elimu yake ya sekondari mwaka 2015 hajawahi kujiunga na chuo kikuu kwa zaidi ya mwongo mmoja kutokana na changamoto za kifedha. Sasa miaka 11 baadaye, Kibet bado hajakata tamaa ya kutimiza ndoto yake. Alizungumza na mwanahabari wetu Ben Kirui kuhusu safari yake hiyo.
Nimepita Nare Kiangare.
Simulizi yake ni ya matumaini na ustahimilivu. Kwa kipindi cha miaka 11 mfululizo, kiu yake ya elimu haijawahi kufifia kwa kijana huyu mwenye umri wa miaka 27, licha ya changamoto kubwa za kifedha alizokumbana nazo tangu alipomaliza masomo ya sekondari mwaka wa 2015.
Hapa ni Ololunga.
Katika jitihada za mwisho za kubadili hatima yake, alianza matembezi ya zaidi ya kilomita 200 kutoka Bomet hadi Nairobi, akilenga kukusanya karo ya masomo ya chuo kikuu.
I started at 5:33 a.m. From Bomet. I made it all the way to Narok. It was a very tough challenge because by that time I had no money on me. So the only time I got some support from a friend to be able to buy food when I was at Ololunga. So I had traveled about, I think about 50 kilometers or so. And people realized that I was serious in the challenge, and people kept calling me, people kept sending me something to buy food.
Kibet alianza safari hiyo Januari 28 na ilimchukua siku 4 kufika Nairobi.
Good morning, good people. Sunshine.
Katika kipindi chote cha matembezi hayo aliwajulisha Wakenya kupitia mitandao ya kijamii, akionyesha changamoto alizokumbana nazo njiani. Wakiwa wameguswa na azma yake, baadhi ya Wakenya walimsaidia na pesa za chakula, vinywaji na hata malazi.
So I remember a moment I made it. I was at this old satellite around just towards the Suswa Way Bridge, and I had run out of water. So I kept stopping cars, people whom I didn't even know. And this guy asked me, "What are you doing along the road? And you look very tired." So this guy gave me water. Mtu mwenye unatoka Nairobi, mtu anaweza niona tu kwa njia.
Licha ya safari hiyo ngumu, Kibet aliweza kukusanya shilingi 12,000 pekee. Anasema lengo kuu la safari yake ilikuwa kuvutia mfadhili ambaye angeweza kumsaidia kugharamia masomo yake ya chuo kikuu.
I'm really seeking for help because I have secured admission to join Mount Kenya University. That was my dream university all through. So I only got the admission, but I don't have the fees to join. And the admission is expected to be on 9th tomorrow.
Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Naam.